Samia must go, we don't need you. Hatukuhitaji, hatukutaki, umeshatuchosha bwana we. Samia must go. If you need to go, go. We don't need you. Yaani hatukuhitaji kwenye maisha yetu hapa Tanzania. Ondoka na machawa wako wote ambao mama kidogo tu mama mama asante mama, mtu limezalisha huku asante mama. Yaani utafikiri mama yake alikuwa kwenye kushika hiyo miguu sasa. Asante mama, umejenga nyumba asante mama. Kama mama ndo alikuwa fundi seremala. Nenda nao vibaraka wako nenda. Yaani hatukutaki. Tanzania imeshakuwa ya ovyo. Yaani unaacha akili unaikalisha jela akili. Akili unaikalisha jela, unaisotesha jela pasipo sababu yoyote ile. Alafu wetu tunaruhusu eti ndio vitakataka hivi akina Shilole eti ndio vikakae huko bungeni huko. Eti wakina Lingo jamani, eti wakina hawa nani wakina Chawa hawa eti ndio wakakae bungeni ya takataka kabisa. Wakati huo Lissu umemweka gerezani kule. Must go Samia, we don't need you. Hatukutaki. Tuachie nchi yetu bwana. Toka na Kikwete wako, hatukutaki. Samia must go. Nenda. Umeshatuchosha bwana we. Unataka utuletee hadi udini kwenye nchi ambayo haikuwa na udini kabisa. Unataka utuletee udini. Nenda. Hatukutaki. Samia, hatukutaki. Sio mimi peke yangu hatukutaki. Na nyie mnakuja kucomment ujinga machawa na nyinyi wenyewe hatuwataki. Mkitaka na nyie nendeni na huyo mama yenu. Kidogo tu mama, kama hamna mama, sijui nyie mlizaliwa na nani. Mimi mamangu ni Christina John. Anatokea huko Zambia. Kitwe ndio mamangu mzazi. Sina mama mwingine zaidi hapo. Kwani huyo Abduli anaweza kumuita mamangu mama? Hadi mimi nianze kumuita mama Abduli mama. Huyo ni mamake Abduli, sio mamangu mimi. Mimi mamangu aliyeingia leba akanizaa kwa uchungu anaitwa Christina John. So must go. Tumekuchoka. Sijui naongea lugha gani nyepesi utanielewa. Tumekuchoka, tuachie nchi yetu. Tumekuchoka. We don't need you Samia. We don't need you. Not I, no. We don't need you. Hatukutaki. Go, sepa, nenda. Tuachie nchi yetu bwana wewe. Yaani tumeanza kumkumbuka hadi Nyerere. Mimi jamani nimekaa jana usiku nimekaa, nimemfikiria Magufuli, nimemkumbuka Magufuli. Alafu kwa bahati mbaya Magufuli eti nilianza kumpenda mwishoni baada ile corona kutokea. Yaani nampenda Magufuli achukue raundi akawa nakufa. Ndio kitu ambacho najilaumu, ndio kitu ambacho namwambia Mungu. Sijui uliamua tu kunikomesha mimi, hata sielewi. Nimemkumbuka Magufuli jamani, nimemkumbuka Magufuli mimi. Nimemkumbuka. Hata Mungu akitokea akisema mfufue mmoja kati ya watu wako muhimu, hadi dadangu marehemu, sitamwambia Mungu mfufue, nitamwambia mwache apumzike. Ila naomba nifufulie huyu baba. Nifufulie tu anko wetu. Nimemkumbuka Magufuli. Hapana. Samia nenda. Nenda ka, yani nenda, ikiwezekana pumzika kwa amani.
Kikwete, oh, Ridhiwani, kwani mmeshangaa kwamba nani kupita afala? Mbona miaka iliyopita yote hakuna mtu aliyempitisha huyo Ridhiwani? Wewe ndio uliyempitisha Kikwete wewe. Na muache kujifanya kwamba wajuaje, kwa sababu nyie mmepita kwenye siasa. Tunawazumu, miaka ipo, watakuja marais wengine, mtaenda kufia Segerea forever. Wewe na familia yako Kikwete na Samia na familia yake. Hamjamaliza. Nchi sio ya kwenu. Naambieni ukweli. Rais atakaye kuja, naomba wasiweke ndani maisha mkafie Segerea. Mbwanye. Kikwete, oh, Ridhiwani, kwani mmeshangaa kwamba nani kupita afala? Mbona miaka iliyopita yote hakuna mtu aliyempitisha huyo Ridhiwani? Wewe ndio uliyempitisha Kikwete wewe. Na muache kujifanya kwamba wajuaje, kwa sababu nyie mmepita kwenye siasa. Tunawazumu, miaka ipo, watakuja marais wengine, mtaenda kufia Segerea forever. Wewe na familia yako Kikwete na Samia na familia yake. Hamjamaliza. Nchi sio ya kwenu. Naambieni ukweli. Rais atakaye kuja, naomba wasiweke ndani maisha mkafie Segerea. Mbwanye. Tuendelee kupigania taifa letu bila kuchoka. Huyo kikojozi Samia anahitaji kujua kwamba hata sisi ambao sio wanasiasa tumeumia kiasi gani. Kikwete ujue ni aibu, ni aibu, ni aibu kwa taifa sana. Aibu kwa taifa, kwa nyie hasa Kikwete, umejivuria heshima yote ambayo ulikuwa nayo kwenye nchi. Yaani kila mtu anakuona sasa hivi wewe ni kansa ya taifa.
KIKWETE na SAMIA, nasema tena, nyie ni kansa ya taifa. Muache hizo tabia za kupeana peana vyeo na kuifanya nchi kama za baba zenu na mama zenu, muache. Alafu unaosema kwamba mimi sinaongea maneno makali, mnajua toka uhuru mpaka hapa tulipofikishwa, kitu anachokifanya hao watu, kitu anachotufanya ni hicho, hiyo vitu ambavyo wanavyofanya wangefanya kama miaka 60 nyuma. Sasa hivi kuanzia uchaguzi kila kitu kilikuwa kiko live. Sasa mambo ya kuficha kila kitu, hata miaka 70 haikuwa hivyo kabla tujazaliwa, haikuwa hivyo. Kwa miaka sasa hivi 2025, miaka sasa hivi watoto wa 2020 mnawajua, miaka tunayoenda ilikuwa ni miaka ya kuonyesha kila kitu live. Yaani CCM angekuwa anafanya vitu vya namna hiyo, nani angewapinga? Nani angewapinga? Wanafanya vitu yani wanakuwa tofauti hivyo. Lakini sasa hivi kila kitu gizani, gizani, gizani. Huo usherati na ushetani tutawanyosha, na tutawanyosha kwa maneno makali sana. Ndicho mlichokitaka. Mimi hakuna kitu ambacho nilikuwa namheshimu KIKWETE, nilikuwa namheshimu sana. Yaani KIKWETE sio kumheshimu tu, ninampenda, nilikuwa nampenda sana. Sana sana sana. Lakini hicho cha kuwa amestaafu, halafu tena anakuja tena kwenye urais, anavuruga amani. Nini? Ujambazi, ufisadi, uuaji na kila kitu na SAMIA wake. Too bad. Acha tabia zako za kipuuzi mara moja. Tuna wewe. Muache tabia zenu nyoko. Watanzania tumefanywa mabubu kwa miaka mingi sana. Tumeziba midomo kwa miaka mingi sana. Tumeziba midomo kwa miaka mingi sana. Tumetishwa, tunaendelea kutishwa. Kuna watu ambao wanatekwa, kuna ambao wanauawa, kuna ambao wamepotea kwa mfumo mbovu wa serikali. Na nani anayeteka watu? Nani anayeteka watu? Watoto watu hawajapatikana, watoto watu hawajaonekana, wazazi wao wanalia, familia zao zinalia, na bado kila siku watu wanapotea. Nani anayepoteza watu? Polisi mnafanya kazi gani? Nyie polisi kazi yenu ni nini? Ni kusifia CCM tu, kila kitu ndio. Mkiambiwa kula mafi ndio, mkiambia nyinyi matapishi ndio. Mnalipwa kiasi gani? Mshahara mnaolipwa? Acheni polisi kunyanyasa wananchi, haki sawa kwa wote. Acheni kunyanyasa vyama vya siasa vya upinzani. Acheni kuwa upande mmoja. Tungeomba lai au tungetoa lai kama inawezekana, jeshi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jeshi, tunaombeni mumung'oe huyo mwanamke kikojozi, bibi kizee SAMIA Suluhu Hassan, hafai kutuongoza. Na kama inawezekana, Jakaya Mrisho KIKWETE na familia yake nzima walikoifikisha nchi ni zaidi ya kwenye shimo. Kama inawezekana, bora tuongozwe na jeshi, iwatoe madarakani na wafungwe Segerea maisha wao na familia zao, maana wapo ambao wamefungwa wengi sana. Kwa
KIKWETE, KIKWETE, hii nchi siyo nchi ya kifalme kwamba watakaokuwa wanashikilia uongozi ni ndugu wa aina moja. Umeelewa? Hii ni nchi mali ya Watanzania wote, mali ya wananchi. Sasa mmeshaigeuza kama ni nchi ya kifalme sasa, inaongozwa kifalme sasa. Yaani mnataka ni kila mahala mshike nyinyi, kila nyadhifa mshike nyinyi. Hivi mmeila kiasi gani? Eh? Wewe umetoka kuwa rais, ndio hivyo. Mkeo sijui kwa nani nani huko, mtoto wako ndio bunge, yani nafikia na huyo si ndio alikamatwa anauza madawa ya kulevya huyo nje. Mmefanya fanya wizi, mmeonga mali za Watanzania ili aachiwe. Alafu leo hii huyo huyo mnampa mamlaka na kuongoza kutuumiza. Yani mmezidisha ufisadi mpaka kero sasa.
Yaani mmegeuza kama ni nchi ya kifalme sasa, baba, yani akitoka baba anafuata mtoto, mtoto anafuata. Sikilizeni niwaambie, hizi mali mnazozivuna za Watanzania, mali mnazozifanyia ufisadi za Watanzania, mtazirudisha tu. Sio wewe, hata vizazi vyenu vitarudisha. Na tuwaambie tu kwamba hii haijaishia hapa, kwa sababu mwanzo wa mapambano tunaanzisha sisi, ni mpaka watoto wetu pia watawapata. Yaani kana kwamba hata wajukuu zenu mtakaozaa, watoto wenu mtakaolea, hizo mali watazitema hata wao. Yaani watazitema hata wao kwa namna yoyote, kwa namna yoyote. Na mtapita tu, msifikiri mtashikilia madaraka muda wote, mtapita tu. Maana imekuwa ni nchi kama vile ya kifalme, baba, mtoto, mama, yaani ndio mnashikilia na mnafanya vile mnavyojiamua na kujisikia nyinyi. Hii nchi sio nchi ya kifalme. Hii ni nchi ya wananchi, inaendeshwa na demokrasi. Sawa? Inaendeshwa na demokrasi, haiendeshwi mnavyojisikia nyinyi, kikundi cha wahuni tu nyewe mmekaa na mnafanya fanya yale mnayoyaona ni sawa. Kikwete, unatuharibia sana nchi yetu wewe. Umemchukua na wewe nani wako huyo tayari. Sasa hivi unaona control kila kitu kwisha. Mbona kipindi cha Magufuli ukuwepo? Kipindi cha Magufuli wewe, yaani Magufuli bana. Yaani kama kuna mtu amesababisha, damu endelee kumnyoosha tu yani. Na Mungu huko aliko Magufuli nadhani anayaona. Mungu litazame hili. Sababu wananchi wanateseka sana. Mimi niko hapa, niko Mwanza, Nyamazobe, Nyegezi pale maji yana wiki sasa hayajatoka, na ndio niko kwenye ziwa Victoria naliona hivi karibu. Ziwa Victoria naliona lile pale, na mpaka sasa hivi maji hayajatoka wiki, watu wanatoka mlimani wanafuata maji chini. Imefika sasa mtu ili kufikisha dumu moja kwako unatoa 1000 dumu moja la maji. Alafu ndo hao hao walikuwa wanasema miundombinu inakaa sawa. Inakaaje sawa hivi? Watu wanakaa kule hawana umeme. Hivi mnafahamu wananchi, mnafahamu kama Mwanza Nyegezi kuna mahala umeme haupo kabisa? Yaani mjini hamna umeme kabisa. Na serikali ipo. Haya, kipindi cha Magufuli kaingia hii awamu hii, kimbili ameongoza kwa muda mchache. Umeme wa REA 27,000 ulienda wapi? Je, niulize swali. Kipindi wanafanya investigation kuangalia namna gani watadispose hivyo vitu, hawakuona kwamba hawana fedha ya kutosha kuendesha mradi? Kwa nini baadaye ya kwenda na vitu vikafa? Ufisadi umezidi. Aliyeingia fisadi, waliopo na mzunguko mafisadi, wanaifanya nchi ya kwao. Sijui na yeye ni nani yake. Yaani ukifuatilia vizuri unaweza kukuta wote top kule juu, wale viongozi wote ni yani wote wale wanadamu. Aidha wenyewe kwa wenyewe au kuna watu wanashare damu. Yaani kuna namna fulani ni ndugu tu. Au kama sio ndugu basi wana mahusiano mengine wanaoyajua wao. Kwa sababu tunateseka sana nchi yetu. Yaani nchi yetu imekuwa ya ajabu sana yani. Mungu. Mungu liangalie hili, Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu liangalie hili, wananchi tunapitia magumu mengi, ni basi tu yani. Na tusiendelee kukaa kimya kuishia kwenye comment sijui pambana nini, a a. Tupaze sauti kwa pamoja wa Tanzania, tuiokoe nchi yetu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Tuwe na mshikamano. Asanteni.
Hoa Lissu, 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 tutetee wanao, tutetee wanao, tutetee wanyonge baba, tutetee wanyonge. Acha usote, Mungu atakulipa. Tutetee wanyonge, Mungu atakulipa. Wanasemaga, walikuwa wanasema wazee wa zamani kwamba hata wakoloni wenyewe watu walikuwa wanawatoboaga miguu. Mtu anatobolewa mguu, lakini yako wapi? Wameenda kwao, tumebaki na nchi yetu. Tutetee baba. CCM watatoka tu na wenyewe. Na walivyo sasa hivi wamewakata wabunge wazuri wazuri, wamewakata, wamewakata, wamewakata. Hao wabunge wakiunda timu mara pa Chadema wote, cha moto hata kiona. Naomba kabisa kwamba Majaliwa na we makamu wa rais Philip Mpango, kwa Waha wenzio watetee Waha. Mzee wangu, rudi Chadema. Tunakuambia sisi, rudi Chadema, na we Majaliwa rudi Chadema. Muiongoze hii nchi. Hata kama hawataki kutoka, watatoka tu.
Hatutaki sisi kuwa tunaona eti watu wanakatwa, watu wengine wanakatwa, alafu mtoto wa Kikwete eti yumo, mara mke wake yumo. Hei, wewe msituone sisi hatuna akili. Tuna akili nyingi tu, lakini sisi hatuna ubavu wa kwamba eti tuwapinge nyinyi tuje mpaka huko juu. Hatuwezi, hatuwezi. Lakini nyinyi tunaweza kuwalalamikia na mtutaki kutusikiliza, tutaendelea kusema. Na kuomba dada yangu, dada nani, kweli nimekusahau, hata usiwatukane. Maana kumtukana mtu inaonekana kama vile umemkosea heshima. Usimtukane rais wala usimtukane Kikwete, achana nao tu. Hawa watu ni wa kuwalalamikia, kuwaambia ule ukweli. Kuna sehemu zetu kule uone kwamba CCM ni chama ambacho kinawafubaza wananchi, kinawadanganya wananchi. Kuna sehemu moja inaitwa nanili kule, inaitwa wapi? Inaitwa si iko kijiji nimekisahau kabisa. Wapi ipo? Mahembe. Unaona? Kuna wanafunzi bana wanatokaga kilomita mbali wanaenda nanili kufuata elimu. Hebu jiulize wewe, kwa siku moja tunatumia bando shingapi? Sawa? Na tunaambiwa kwamba Watanzania tuko milioni 60. Hebu jiulize, watu sasa hivi kila mtu ana simu kubwa. Jaribu tu mtandaoni sasa hivi kitu ambacho kinawagusa wananchi sana, utaona watu walivyo nanili. Sasa tuna uhakika kabisa kwamba wale wananchi, kila mwananchi anaye hatumii bando la bure, huyo mwananchi anatumia bando la hela yake yeye mwenyewe. Na ukitaka kuuliza kwamba wananchi kwa siku wanatumiaga bando shingapi, kuna unamkuta mwingine anakwambia kwamba mimi nikiweka la buku nalitumia masaa 3 tu linaisha. Hata lisali aliishi. Akiweka la 10,000 anaweza akalitumia siku moja likaisha. Hebu jiulize, huyo mtu kila siku waga anaweka hilo bando. Sasa kama kila siku waga anaweka hilo bando na hizo hela waga mnazipeleka wapi? Ehe. Unataka kutudanganya kwamba eti Tanzania ni maskini. Maskini sisi ambazo zinatozwa huko kwenye matozo ya kutuma hela, kufanyaje, tozo ya serikali, mtu anaweka bando, ehe. Alafu nani hizi makodi mbalimbali haya TRA wanakodi kwenye wanakodi hawa mapolisi matrafiki kwenye mabarabara kila siku, kila siku, kwa siku moja wanapigaga faini na faini ya gari mnajua shilingi ngapi? Faini ya gari ni shilingi 30,000. Faini anakupiga faini, kama ukikutwa unayo tena nyingine anakuongezea tena nyingine. Yaani unakuta kwenye gari moja linadaiwa hata 100,000 au 120,000. Gari hili moja. Ehe, tunatoka huko. Hawa watu kila siku wanapakiaga mamchele, kila unakutana na gari zinasafirisha mpeleka Uganda, zinapeleka Uganda. Hizo tozo hizo tozo hizo tozo, ushindwe kabisa wananchi kuwajengea shule. Unashindwa kabisa wananchi wanafunzi kuwajengea shule. Eti mnasema kwamba mmeshakamilisha. Na kuna mbunge huko. Jamani, jamani, watu wanaolilia mabadiliko ya nchi yetu wako sahihi. Aliwahi kusema Mheshimiwa John Pombe Magufuli hayati, alisema kwamba nchi yetu kuna Watanzania wanaishi maisha ya ajabu sana. Alisema hivyo kabisa. Ni mwana CCM, Magufuli ni rais wetu, alikuwa mpendwa. Alisema kabisa kwamba kuna wananchi wa Tanzania wanaishi maisha ya ajabu. Unaweza ukakuta kabisa mwananchi anakufa, hana maji, hana madawa. Hayo yote ambayo alikuwa anayasema, hayo yote yapo. Tukiwa tunasema kwamba yapo, yapo kweli. Yapo. Leo hii ukienda kwenye hizi taasisi za serikali ama hospitali ya serikali, ovyo ovyo ovyo, mpaka unajiuliza kwamba hawa madokta ambao wanasomeshwa na serikali wanalipwa hela zetu, tozo zetu, unafika kabisa unafika madawa hayapo kabisa kweli. Yaani kuna Panadol, si Panadol hiyo waga mnagawa bure.
Mnagaiwa bure kula mbako mnaga mnaitoaga. Kuna Panadol. Kama nasema uongo jamani, jaribuni na nyinyi. Panadol. Dawa tunaenda kuzikuta kwa madawa yale ya binafsi, ya watu binafsi. Unakuta madawa. Lakini madawa ukienda kwenye hospitali ya serikali huyakuti. Mi babangu nilimpelekaka hospitali ya pale Nindo pale. Hospitali ile, achana ile ya wilaya, ile ya ile serikali, hospitali ile nyingine, achana na ile nyingine ambayo umejenga sasa hivi ya wilaya, hapana hiyo. Sijawahi kwenda pale. Nilimpelekaka mzee wangu. Kuna dawa fulani kaambiwa kwamba nikanunue madukani. Kwa nini nikanunue madukani? Pale pale ni hospitali kubwa, watu wanalazwa pale, wanapasuliwa, wanafanyaje? Kwa nini? Na lile duka ukienda ni la dokta, unakuta la dokta mkuu wa pale. Kwa hiyo kabisa ukiangalia kabisa kwamba kumbe waga yanaletwa pale madawa na serikali, wenyewe wanayachukua yale madawa wanayapeleka kwenye maduka yao. Unaona hiyo? Sasa eti sisi wanatufanya tuna akili, tuna akili nyingi tu. Mtu akijaribu eti kututetea eti mnamuona mbaya. Jamani. Watu tunawaheshimu, na ukikuta watu wanawaheshimu eti wanasema kwamba eti Chadema walikuwa na huyu Tundu Lissu eti uhaini si nini, uhaini si nini. Mnatuambia sisi uhaini. Mtu anatutetea wananchi afu mnamwambia uhaini. Amefanyaje? Kati ya watu ambao wanafanya uhaini, kati ya Tundu Lissu na nyinyi, nani ambaye anafanya uhaini? Mwananchi akiandamana kidogo tu barabarani, marungu, mabomu na machozi. Huyo mwananchi unamtesa hivyo, mwananchi yako ndo unategemea atoe tozo, ndo unayeenda kule kukopa mahela, unaenda kumsema huyo mwananchi, na wananchi wangu hawana maji, na wananchi wangu hawana madawa, na wananchi wangu hawana nini. Sasa huyo huyo hela tena uji tena kumpa huyo mwananchi. Huyo huyo tena mwananchi akitaka kitu fulani eti unampiga mabomu ya machozi. Sasa wewe jiulize, Chadema inafanya uhaini au sisi? Kwa nini hatusikilizwi sisi wananchi jamani? Mwananchi anapaswa asikilizwe. Kufanya maandamano ya amani, sio kwamba eti sisi. Umeshawahi kusikia mwananchi amepiga polisi hata moja? Hajawahi. Polisi zetu tunaziheshimu. Mapolisi walikuwa wanaendaga kule machimboni. Wewe ujiulize, machimboni kule kuna watu mbalimbali. Mwingine ameshaua mtu, mwingine ameshafanyaje, ameshatoka kwao. Kila mtu ana akili mbovu. Kuna madawa ya kulevya huko, mtu ana akili. Polisi wakiona tu polisi, watu kila mtu, hata watu kani polisi, hata wafanyaji wanatii sheria bila shuruti. Tunailiheshimu sana jeshi letu, tunaliheshimu sana jeshi la wananchi, tunaliheshimu sana. Unaona? Lakini sisi tunasema hivi, watu ambao wanaipotosha nchi yetu ni wanasiasa. Mtatuelewa tu, wanasiasa ndio wanaiharibu nchi yetu. Lakini polisi wako vizuri, polisi hatuwalalamikii, polisi tunakutana nao njiani vizuri, hata usiku hawafanyi.